Yes, basi ni katika episodi ya 6 ya Mzigo Safi. Mashine wanaita Unforgettable Revenge kutoka Mafia Respect Family. Mitamboni chapa kubwa DJ Suni the Love Voice. Babara baba, tunazidi kuamsha popo popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Hatimaye tuende sambamba. Wewe ambao hujajiunga na group la WhatsApp sasa sijajua una fail wapi. Ili kupata picha za Mafia Respect kwa wakati husika na taarifa zote kutoka ndani ya Mafia Respect Family, jiunge na group letu kwa ajili ya kuweza kupata kitu OG kabisa, kitu original, picha quality. Ni 0654886091. Lakini pia unaweza ukaingia Google pale ukaandika www.mafiarespect.com. Unaweza ukaandika www.mafiarespect.com. Hapo ndiko ambako utapata picha zetu kali kupitia WhatsApp na picha za madj wengine wakali wa Tanzania. E bwana, nikukaribisha katika Yapa Mshapopo, twende sambamba katika episodi ya 6. Hatucheleweshi baba. Hakuna kuweka mzigo wapo. Yes, basi tunaanza hapa. Wakati huo inasemekana binti ameshaweza kurudi. Mtoto wa kike wanamuita Zhang Qingyu. Alipofika akapiga goti namna hii. Bibi anashangaa kuna shida gani? Alichofanya binti kwanza, akasujudi ama akampa heshima yake bibi, alafu akamwambia kwamba Ding Daozong amekwenda, mwanake amekufa.
你胡说！
Watu walishangaa. Sasa inakuwaje?
我死的，
Amekufa. Ni hivyo. I say. Mwanamama wanamuita Sun Hong Liu hakuweza kuamini.
掏出来。
Ndio hivyo, alizunganizwa na yani alizungurukwa na askari wa Kijapani. Maamuzi aliweza kuchukua ni kuweza kujiua ili kutengeneza usalama kwa wengine tena. Kaka mkubwa, kila mtu analia, Big Blaza. Aisafu Chalili kwa naye katika picha fulani hivi. Kaka vichwa vyenyewe viko sawa, vimepoteza kumbukumbu. Haya.
丁大哥说，
Na akasema hivyo, nahitaji mwili wa kaka niweze kupata, manake mwili upatikane.
小鬼子想图谋丁家，
Amekufa kwa sababu ya kulinda wengine. Ndicho ambacho kilichoweza kutokea.
带走
Anasema, inasikitisha kweli.
丁家的好男
Haiwezekani kuwa kitu kama hichi. Mama,
报仇，
tena tukapambane. Watu wanataka kupambana.
给大哥报仇！这个仇一定要报。你们先下去，
Uso wakati wa kuweza kwenda huko.
几句话，
Qingyun nataka kuweza kutulia hapa.
先下去。
Mama asema tutulieni kwanza, inabidi jambo la kuweza kukaa kufikiria. Mnafikiria nini? Wakati wote tayari watu walishaweza kupata maumivu ya kutosha, inabidi wajiandae kwa ajili ya kwenda kupambana, haijalishi inakuwaje.
有丁岱宗的尸体在。
Wakati huo taarifa ziko upande wa pili, inamaanisha kwamba huyu mtu alishaweza kufa. Sasa kiongozi, tunafanya nini? Ni kutafuta mbinu mbadala. Nadhani kuna watu ambao wako karibu naye huyu mtu anamuita Ding Daizong.
没有第二个大少。
我们强攻吧！
Sasa lazima kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kuwakamata wahusika ambao wako karibu naye, na tunawakamata vipi sasa mheshimiwa?
丁家堡。
Maana mwenyewe amejiua.
青云姑娘，
Qingyu kunya, yani binti anamuita Qingyu.
拿100银元，
Hataki Kukurupuka kufanya hayo tena kwa sasa hivi.
婚礼取消，
Upaswi kwenda huko kwa Wajapani, ni hatari.
睁眼不是
Unapaswa kuweza kubaki hapa
吧？
na unatakiwa kuweza kurudi nyumbani kuishi tena kwa amani.
人可知，
Asema mama,
我刚才磕了3个头。
kumbuka mimi tayari nilishapitia katika sherehe ya harusi. Manake katika ndoa nilishapitia, sasa ni mkwe wa hii familia, hawezi kwenda mbali.
丁大哥的仇
Kaka alishanioa tayari.
报，
Kwa ni mmoja wa mkwe wa hii familia, hapaswi kwenda tena. Anasema nakuhurumia.
应该是父
Nakuhurumia, maisha yako yatakuwa ni ya mateso sana kukaa hapa kama mkwe.
这三
Manake kwamba atakuwa hawezi kuolewa tena na mwanaume mwingine akiendelea kukaa hapa. Binti anataka akae hapa hapa, lakini
身边，夫人你
mama hahitaji kabisa. Yuko tayari kubaki hapa. Sasa inakuwaje?
让青云回房间好好休息，没有我的命令。
Kikubwa binti anatakiwa kuweza kutoka hapa ili maisha yake ya baadaye ajitengenezee maisha yake ya baadaye. Binti anamuita Chinyu. Mama amesema hivyo. Labda atapata mwanaume mwingine huko, ataolewa na maisha mengine yataendelea, kwamba huyu ndo alishamkosa tayari. Sasa hii inakuwaje? Je, ataondoka? Ili ni wazo ambalo lipo kwa binti, ni wazo gani ambalo limebaki? I say.
吴天，
Japani hao. Hawa. Mama kweli alichukia.
挂在城楼。
Sasa ukupanda pale asema lazima muweze kupanga mbinu mbadala kuhakikisha kwamba mnakamata watu ambao wako pamoja naye.
对，
Ndio.
就是要让
Na plani maalum.
来一个杀一个，
Plani ni moja tu.
极大的消耗。
Lazima kuku huyu lazima atakuwa na wenzake ambao walikuwa na mpango wa kutuangamiza sisi. Kwa hiyo madhali tumemwangamiza huyu, sasa panga mpango wa kuhakikisha kwamba tunawakamata wengine. Mpango mbadala kuhakikisha kwamba wengine wanakamatwa umeanzia hapa. Ni katika geti kubwa la kuingilia mjini. Mwili wa mzee mzima unamuita Ding Daizong umewekwa hapo. Sasa nani atakayejitokeza kuja kuutoa hapo? Huyo ndo atakuwa anahusiana na huyu mtu. Sasa inakuwaje?
不是，是真的。大少爷的尸体被日本人挂在城楼上。
Taarifa hizi zilifika mpaka upande wa pili. Kwa mama akaambiwa kwamba mwili wa mzee mzima umening'inizwa hapo juu. Sasa mama atatoa jibu gani? Je, watakwenda kupambana? Sema mama. Sasa inakuwaje?
爹，
Vipi kuhusu mwili wa Big Blaza? Lazima upatikane eti. Ndiyo mama, tuambie. Tupe ruhusa tukapambane. Tupe ruhusa.
我杀了他！我亲手宰了这个家伙！
Inahitajika ruhusa kwenda kupambana kufata mwili wa mzee. Ruhusa itoke kwa bi mkubwa. Hapo sasa. Hiki ni kisasi kisichosahaulika, unforgettable revenge. Asema Ding Daizong.
是5天。
Upande wa pili watu wanaendelea kujadiliana tu. Imekuwaje, imekuwaje? Anaitwa Ding Daizong. Ni spy ambaye anasemekana alikuwa anawaua wa Japani.
怎么样？
Watu wananong'onezana, wakati na mzee mzima anamuita bwana Shengliang yuko hapo hapo. Anacheki namna hii mipango yake na kusema sasa inabidi tusepe. E bwana, jeshi likaandaliwa barabara, yani jeshi likaandaliwa kisawasawa
我们丁家堡在此地
kuhakikisha kwamba kila mtu anakabidhiwa kile ambacho kipo ili wajue wanafanya nini.
我们从不恃强凌弱，从不惹是生非。可有些不长眼的狗贼，硬要跟我们过不去。昨天，日本人杀害了我们丁家堡上百条汉子，还逼死了我儿丁岱宗。
Mama alitoa hotuba yake kwa vijana ambao wako hapa.
今日
Wote wameumizwa na tukio kubwa liliweza kuwatokea kupoteza Big Blaza.
挂在
Sasa wanakwenda kupambana na Wajapani.
体
Hii lazima kila mtu aweze kufahamu kwamba lazima ni kujiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda nguvu moja. Japani anakwenda kufa.
军户出身，
Wakati binti yuko ndani, zile purukushani zinazoendelea nje, yeye yuko ndani.
你们忘了吗？
Mama anazidi kupanga mipango yake namna hii.
家大少爷为了
E bwana, asikwambie mtu, vita ni nzito. Mjapani ana silaha kubwa pia, na hakikisha kwamba ameweza kumweka mtu pale eti aweze kuwakamata wahusika ambao wanahusiana na familia ya huyu bwana. Basi ndo mzuka ambao bi mkubwa ameuanzisha. Yes, jeshi liko la kutosha, liko imara mno. Muni mmoja alikuwa hapa, sijui anatengeza dobwana gani, akaliwekaweka kwenye kiroba, akalipiga mlipuko mmoja wa hatari. Wanajeshi inabidi kutafutana kwanza. Ngaa tu muuni huko na pilika zake za kawaida, inabidi kurudi. Na pale pale kuna gari ambayo imeweza kufika. Vijana wanarudi katika ulinzi kuhakikisha mambo yanakuwa poa.
风进入到关键步骤，武田信心满满，拿下丁家堡指日可待。
Leo nasemekana kulikuwa kuna msafara wa mheshimiwa bwana mkubwa unamwita
登岛坐上车的那心
Tazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda katika kambi nyingine kukamilisha mipango yake binafsi.
谢了十
Sasa walishamkamata na yeye alikuwa anataka aweze kukamatwa mtu anamuita Ding Daizong.
盯上
Sasa mazala ameshaweza kukamatwa huyu mtu, yeye anatoka kuweza kurudi katika kambi nyingine.
好的
Wanamuita bwana mkubwa, wanamuita Tazo.
田的心头。
老夫人，不能去抢丁大哥的尸首。
Wakati binti anasema kama nimekaa nimefikiria, kwa kweli sina wazo la kwenda popote.
你来干什么？
Kwa nini?
是啊，我们丁家一
Kumbuka aliyetakiwa kukuoa tayari alishaweza kufariki, sasa inabidi uweze kuondoka. Sema kumbuka nimepewa hii bangili.
给我这，
Hii bangili ni dhamana kutoka kwake, ni mmoja wa hii familia. Asema Chinyu,
跟我说什么？
我想请问夫人，还
nitabaki hapa ni kwa niaba ya kaka.
你有什么话就直说吧。
Kwa hiyo inamaanisha kwamba utaweza kubaki hapa, yaani inamaanisha kwamba yeye ni mwanafamilia.
我说
Aliniambia kwamba nitakaa na ina yeye pale ambapo yeye anakaa.
阻止日本人，夫人，
Inamaanisha kwamba kaka yangu ameweza kufa, yaani mchumba ambaye atakayeweza kumwoa amekufa, basi atakaa katika familia yake.
死的心血
Hivyo tu, hakuna kingine, lazima nitabaki hapa. Jibu sahihi ni hilo. Na mwili unatakiwa kuweza kupatikana.
是为丁家而，
Sasa bwana mkubwa, mwili wake unaweza kupatikana vipi? Mwili wa mzee mzima unamuita Ding Daizong unataka kuweza kupatikana kwa ajili ya kufanyiwa maombi na upelekwe katika swala zima la kuweza kuzikwa.
可
Hiyo ni heshima na taazima. Mwili ukitupwa namna hii na Wajapani, basi ni dharau kubwa, lazima uweze kupatikanika.
们呢？
Tuachane na hayo. Ni msafara wa mzee mzima wanamuita bwana Tazo Marishiko, zidi kuongozana namna hii kuelekea katika kambi yake, zidi kusonga mbele kupigisha story dereva.
你会讲中文吗？很好，看来武团军对你的要求还是
Ndio. Nadhani nitachukua kama muda wa masaa 5 kuweza kufika sehemu husika.
要学会他们的文字，
Ni stori za hapa na pale, bwana mkubwa anamuita Tazo.
接受一些。有句话叫做“以夷制
Lakini kwenye kioo cha mbele tunakutana na sura ya mzee mzima anamuita Sheng Liang, kwamba yeye ndo dereva wa Kijapani. Je, ni Mjapani au yuko hapo kwa ajili ya process zake au misingi yake maalum? Tulia kwa makini, huyu jamani spy wa hatari.
他们
Wajapani wanamjua ni mtu wa kawaida, lakini si mtu wa kawaida kabisa. Ni danger, mtu mmoja hatari sana. Yes, sasa safari ilizidi kusonga mbele. Jamaa yangu ametulia tu, haongei kitu. Mpaka jamaa yangu anajiuliza, Tazo, ni vipi?
的局面。我估计你看不到
Anasema hakuna shida, nadhani hii nafasi tuliotumia kuweza kumkamata huyu bwana wanamuita bwana Ding Daozong itaweza kutugharimu sana sisi, kwa sababu kumbuka ana watu wengi sana ambao wanasemekana wanamfuata huyu bwana.
这里的 中你说的那个意思。
Lazima tuweze kuwa na askari wa kutosha na wanajeshi wa kuweza kujidhibiti sisi. Unamaanisha nini?
Kapewa fumbo moja hatari mpaka jamaa haelewi. Gusa mlinzi wa kwanza, dereva amekufa. Kumbe yupo katika sehemu ya hatari. Kufungua mlango, amepigwa bonge la fumbo. Anasema kumuua huyu mtu anamuita Ding Daizong. Tumejitafutia moto, lazima tuwe na askari wa kutosha. Kucheki huku na kule, hakuna msafara wowote unamfuata. Inamaanisha yupo katika hatari kubwa. Aliyepo hapa ni mtaalamu anamuita Sheng Liang. Leo akitoka huyu bwana sijui inakuwaje. Anasema ina maana wewe ni yule Blade Man. Haya. Bwana mkubwa aliuliza, wewe ni yule mpiga upanga hatari wasili? Yes. Hatimaye katika episodi safi kabisa hii hapa. Episodi ya 6, episodi ya 7 inakuja. Inasemekana huyu ni mwamba, ni yule Blade Man, Secret Blade Man. Ni mtu mmoja hatari sana, anapiga panga kinyama, yuko speed ya hatari. Sasa inakuwaje katika episodi inafuata hii hapa? Twende sambamba. Karibu tunaunganisha. Asante.